Na ndio maana kuna maneno katika Kiarabu na Kiaramu yanafanana. Kwa mfano, Yesu anasema katika 5:27 Mathayo, amin amin nawaambia. Haya ni maneno yanayotokana na lugha ya Kiaramu. Maneno kama Eloi, haya ni maneno ya lugha ya Kiaramu. Hakuna Mkristo anamiliki kitabu sahihi cha asili cha Yesu, hakipo. Na kama atakuja mtu kuleta maandiko hapa, Biblia au kitabu cha Yesu original, mimi naacha Uislamu hapa hapa. Tafsiri zote za Biblia zilizopo zimetoka kwa Wagiriki. Inakuwaje Yesu azaliwe Yerusalemu, tafsiri ya Biblia na mafundisho ya Biblia yafanywe na Wagiriki Ulaya? Muambie watu ukweli, kumejificha nini kati ya Ukristo na wazungu? Ndugu zangu, sisi kama Waislamu tuna reference. Unataka kujua reference ya Qur'ani iko wapi? Asili ya lugha ya Kiarabu ni matini ya Kiarabu, na Qur'ani zote zina Kiarabu chake. Popote ukifungua Qur'ani na Kiarabu, alafu baada ya Kiarabu unafuata maandiko matakatifu ya tafsiri. Lakini wenzetu mna Biblia mpaka kaandika Mwalimu Nyerere. Nyerere naye ana Biblia yake, peleka pale. Mpaka Mwalimu Nyerere pia kaandika Biblia, peleka pale hiyo.
Naam.
Hiyo Biblia kaandika Mwalimu Nyerere.
Hebu nione kwanza.
Soma tu hayo maelezo ya juu tu, imeandikwaje?
Naam. Julius K. Nyerere.
Imeandikwaje?
Julius K. Nyerere.
Alafu
Tenzi ya Injili. Huyu ndio mtenzi wa Injili.
wewe bwana soma.
Tungo ya Luka.
Takbir. Mwalimu Nyerere naye kaandika Biblia na ina tungo za utenzi wa kitabu cha Luka. Inawezekana hajawahi kukiona. Kuna watu wanasikitika hivi, wanaona kaa uongo, wapelekee wachungaji wakione.
Naam.
Wapelekee wachungaji wakione na maaskofu.
Hii hapa.
Kile pale mwalimu kaandika. Ndugu zangu, muda umekwisha. Majibu ni kwamba Qur'ani reference yake ni matini ya Kiarabu, ndiyo inazaa tafsiri ya lugha nyingine. Hiyo ndiyo reference ya Qur'ani. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallallahu ala Muhammad. Huyo ni Daktari Dr. Sulle. Tumesema na swali matatu matatu na nitamleta muulizaji swali upande wa Waislamu. Imesema maswali matatu. Babu subiri swali la mwisho kabisa. Profesa Habibu Othman Mazinge. Haya, falyatafadhal mashkura, karibu. Nasema huyo ni DD Profesa Habibu Othman Mazinge. Waislamu takbir. Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu wewe nishapanda hapa, nisikilize. Nataka nibadilishe mandhari. Na mimi nitaenda kidogo, mtashangaa. Mathayo 1:18. Mimi nauza swali langu dogo tu. Lakini kabla ya Mathayo 1:18 nisomee mwanzo wa Biblia hapo niliyokuletea.
Naam. Inasema maandiko matakatifu ya Mungu yaitwayo Biblia.
Unaona, huyu anatuambia ni mkusanyiko. Lakini Biblia inasema Biblia ni maandiko matakatifu ya Mungu. Sasa muulizeni huyu mkusanyiko kapata wapi? Ukija hapa uje uambie neno Biblia ni mkusanyiko umepata wapi? Maana Biblia ile pale 1:18 Mathayo. Ikifika dakika 3 nyosha mkono niulize swali.
Na mnasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana alionekana na mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Ni naam.
Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, alilazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu.
Naam. Safi. Safi. Kwa nini tunasema Biblia sio kitabu cha Mungu? Hapa Yesu hajazaliwa, wanafunzi wanatupa habari ya kuzaliwa Yesu. Walipata wapi kuandika habari wakati mwalimu hajazaliwa akawafundisha? Wanatoa habari ya kuzaliwa Yesu wakati Mathayo amewachagua wanafunzi wakiwa wakubwa. Sasa nataka nimalize kwamba Biblia si kitabu cha Mungu wala si maneno ya Mungu. 11:1-3 Luka. Marko, nauliza swali langu.
Marko.
11:1-3, nauliza swali langu. Na wewe sikiliza, uwe makini kumpelekea swali huyu. Usikilize vizuri, soma hiyo.
Hata walipokaribia Yerusalemu,
Hata walipokaribia Yerusalemu.
karibu na Bethfage na Bethania, kukabili mlima wa Mizeituni, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili,
Safi. Naam. Safi. Yesu huyo, Nini? Yesu anawaambia nyie wanafunzi, nendeni katika kijiji kinachowakabili.
na katika kuingia ndani yake mara mtaona mwanapunda amefungwa,
Anasema mkifika katika kijiji mtaona kuna mwanapunda amefungwa. Endelea.
asiyepandwa na mtu bado.
Naam.
Mfungueni,
Yesu anasema yule punda mfungueni mkamlete.
kamleteni. Na mtu akiwaambia,
Na mtu akiwaambia
mbona mnafanya hivi? Semeni, Bwana ana haja naye, na mara atamrudisha tena hapa.
naam, naam, atafanyeje? Bas, Yesu anasema nendeni katika kile kijiji mtamkuta mwanapunda amefungwa. Mtu akiwauliza mwambieni Yesu anamhitaji, atamrudisha. Swali, ili maneno haya yasiwe ya uongo, wapi Yesu karudisha punda?
Waislamu takbir. Takbir. Hayo ni maswali kutoka kwa Profesa Habibu Othman Mazinge. Ndani ya dakika zake kauliza swali A na swali B mwenyekiti mwenza. Kauliza habari za Yesu kabla ya Yesu kuzaliwa, sababu Yesu ndo aliohubiri Injili. Hao waliohubiri imekuwaje Injili? Ndio swali la kwanza hilo. Hali ya kuwa Yesu ndo katamka maneno yakawa Injili. Swali B, wapi Yesu punda akamrejesha? Kwa ni swali moja lina A na B. Kwako mwenyekiti mwenza, karibu.
Naona unamtetea mzee Habibu Mazinge ingawa amelamba dakika 4. Mwalimu wangu amesikia maswali, wala mwenyekiti uko una haja ya kubainisha. Kwa hiyo dakika 5 mwalimu Francis Ndasha, maana haya ni maswali tu ya kizamani tu ambaye ana majibu tele. Karibu mwalimu.
Kwanza Mazinge ameuliza maswali mawili, moja ndani ya mada, lingine nje, la punda. Sasa kwanza, kitu ya kwanza, swali yako ya pili, mashehe wakisikiliza watakuona umekuja hapa kumfanya Yesu kuwa mwizi wa punda. Lakini andiko ambalo umelisoma, Yesu anasema mkiulizwa mseme Bwana anamhitaji. Ndivyo Yesu anasema. Alafu katika Biblia mzima hakuna andiko la mtu anayelalamika punda yake haikurudishwa. Lakini Mazinge ndio anakuja kulalamika leo hapa Tanzania ati Yesu hakurudisha punda. Lakini mwenye punda hajasema punda yake haikurudishwa. Sasa punda ilikuwa yako. Ona huyu. Alafu anauliza hawa wanaoandika habari za Yesu, Na Yesu hajazaliwa, walijuaje? Hiyo ni swali dogo, usiulize mbele ya watu kama sisi. Qurani 10:20. Unauliza vitu gani wewe?
10:20.
Ushakuwa mzee. 10:20 Mathayo.
10:20 Mathayo.
Ndio.
Oh, inasema hivi.
Ndio.
Katika 10:20 kitabu ni cha Mathayo.
Ehe. 10:20 Mathayo.
Ndiyo, Biblia inasema hivi katika 10:20 kitabu ni cha Mathayo.
Soma.
Kwa kuwa si nyinyi msemao, kwa kuwa si nyinyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu.
Kwa kuwa, rudia tena. Maliza. Kwa hivyo sio wao walikuwa wanafanyaje?
Alikuwa anasema ndani yao.
Hawakuwa wanasema wao. Ni Roho wa Mungu alikuwa anasema ndani yao.
Ndani yao.
Kwa hivyo walikuwa wanasema kitu kitakafanyaje? Kitatokea.
Ndio.
Na ni cha ukweli. Ndio maana hii Qur'ani haina jambo lolote. Na muungane nyote hapo, mko walimu wote. Mtoe andiko moja. Qur'ani imeandika likawa litatokea mbele. Qur'ani ni hadithi za kutunga zilizofanyika zamani. Wakristo, Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu anakuja anauliza haya maneno nasema Biblia ni mkusanyiko wa vitabu, nimetoa wapi? Si ameuliza hivyo?
Ndio.
Sasa msomaji, naomba unipe Biblia Kiafrika utangulizi, soma.
Inasema Kwa Wakristo,
Inasemaje? Wakristo, anzia juu.
Biblia iliyofungwa hapa katika juzuu moja ni kutolewa kama kitabu kimoja
Biblia maliza, imetolewa kama kitabu kimoja kizuri.
kizuri Kwa kweli ni mkataba nzima, ya vitabu tofauti na mkusanyiko wa maandishi.
ni mkataba mzima ya vitabu, Kumbe ni mkusanyiko wa nini?
Wa maandishi.
Na ni mkataba wa vitabu.
Wa vitabu.
Kwa hivyo Biblia ni mkataba wa nini?
Wa vitabu.
Biblia ni vitabu Nimemjibu sijamjibu?
vingi. Cash.
Akakuja yule mwingine naye akakuja na kitabu pale hata hakina gozi.
Ya Nyerere.
Anasema ati wewe hata Nyerere aliandika Biblia. Mimi nakupa Qur'ani ambayo iko na sura mzima ya Nyerere. Msomaji, Qur'ani ya Mayunga ukurasa 304.
Naam. Suratun Nisa sura ya 4.
Soma, kichwa kiko hapo.
Mwalimu Nyerere.
Ate nani?
Mwalimu Nyerere.
Ate nani?
Mwalimu Nyerere.
Kumbe Qur'ani nzima ina sura ya nani?
Mwalimu Nyerere.
Funika.
Acha nipe msomaji wao.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa msomaji, mimi nimekuwa nikihoji hapa tangu asubuhi.
Mwalimu,
Muhammad katika pango alikutana na muhitaji wa maji sio Mungu.
wa majini,
Kwa hivyo Qurani sio kitabu cha Mungu. Tulianza asubuhi tunaenda kumaliza. Hawajasema hii Qurani tulio nayo waandishi ni akina nani? Waliamrishwa na nani kuandika? Ni Qurani. Qurani mwandishi nani? Mbona mnawaficha? Msomaji, hebu nisaidie kitabu cha Zaburi 119:23.
Mwalimu, 119
118:23. Changamka Paulo, haraka haraka.
118:23.
Biblia ndio kitabu cha Mungu. Hii Qurani sio kitabu cha Mungu. Tena mumekubali kuna Qurani zingine zikachomwa, naye bin Affan akaandika ingine. Alafu nitakupa swali baadaye nikuonyeshe watu wanne. Muhammad anasema Qurani iko kwao, Abubakar Sadiki hayuko ndani, huyo Afani hayuko ndani, hii Qurani mlio nayo haiko ndani. Soma andiko.
Neno hili, neno hili limetoka kwa Bwana, Limetoka kwa Bwana.
Neno hili, neno hili limetoka wapi? Hebu lichukue.
Neno hili, neno hili, limetoka kwa Bwana.
neno hili Hilo ni neno la Mungu, funika. Msomaji, Qurani 74:24.
Mwalimu, 74:24 kitabu ni cha Qurani.
Yaani hiyo imetoka kwa Mungu, si ndio?
Ndio.
Neno hili limetoka kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Haya, soma hiyo.
Inasema hivi.
Inasemaje?
74:24 kitabu ni cha Qurani.
Twende.
Na akasema, na akasema, haya
wanasema, akasema, haya
hayakuwa chochote
hayakuwa chochote ni nini?
ila Aliyokuja nao Muhammad.
Paulo, unasomaje ndugu yangu?
Na akasema hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammad,
hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammad, ila ni uchawi
ila ni uchawi, ulionukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani.
Na Biblia imetoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Hiyo imenukuliwa
kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani.
Itakuwaje ya Mungu hii? Iwezi kuwa ya Mungu. Ndio naona kwa mfano wanakuja wanasoma bili bili, Wanasema dhalika ni kitabu. Dhalika katika Kiarabu. Kumbe hata Kiarabu hamjui. Mimi Mkikuyu kutoka Kenya niwafundishe Kiarabu. Hebu soma hiyo bilibili Kiarabu.
Ile mbili mbili ya kawaida
Qurani. Sio hiyo yote, soma Kiarabu.
inasema dhalika alkitabu, hiyo ni Kiarabu.
Inasemaje? Hiyo ni Kiarabu. Kiarabu ukisikia dhalika, sio hiki.
Hicho
Hicho sio hiki.
hadha ndiyo
Kama ingekuwa hadha ndio ingekuwa gani? Hiki.
hiki
Lakini dhalika ni hicho, sio hii Qurani hii.
hicho.
Hicho ni kitabu Biblia, sio hii. Naona amechemuka huyu.
Bwana Yesu asifiwe. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Sasa nafasi hii ya Mwalimu Ndacha ya kubainisha maswali ya walimu upande wa Kiislamu, tumeona kabisa mpaka kwa walimu wakifunua magombo wakizunguka rafiki yangu Dr. Sulle. Kwa ina maana message imekuwa nzito kidogo. Kwa hiyo inategemea tupate uzito mwingine pia kutoka kwenu katika hoja. Maana ni mdahalo wa nini? Wa elimu. Ipige hoja paka mtu mwalimu akune kichwa. Yaani ikiwezekana tuelimishe tena kesho ikajibiwa. Hapo mezani hapo kwa wasomaji tuliwapatanisha. Mcheke, mpiane vionjo, umwambie nimesoma wapi, mtaniane, maisha yaendelee. Haleluya. Hapa serikali imetupa nafasi, sisi ni Watanzania. Ni nchi pekee au katika East Africa, hata East Africa pia kwa ujumla, Tanzania, Kenya, Waislamu na Wakristo wanakaa nini? Pamoja. Hii nchi duniani haipo. Haya maneno sana Dr. Sulle anapenda kuyasema sana katika sehemu nyingi nyingi kwamba sisi tunaweza kukaa pamoja na kujenga hoja. Kwa hiyo sasa narudisha mic. Mazinge, tulia. Tulia. Tupate swali lingine zito kutoka upande wa Uislamu. Oh, ni upande wetu sisi? Oh, sawa, sole. Naomba mzee Mwakatumbula, mchungaji wetu, mzee Moses Katumbula. Sisi leo hatuna jopo la walimu. Tuna viongozi tu wa dini hapa. Karibu.
Halo, halo, halo. Waislamu, Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawamtambui. Kwa sababu Dr. Sulle anasisitiza kwamba huu ni mdahalo wa kielimu, basi na mimi nakwenda kumuuliza swali la kielimu, ajibu kwa kielimu. Asijibu kwa propaganda za wafundishaji. Swali ni hili, hapa tumeelekezwa vizuri kwa wote kwamba Korani, samahani kwa kutamka labda vinginevyo, Korani zingine zilichomwa na yeye amekubali, lakini nyingine ikabaki ambayo ilikuwa eti hiyo ndiyo inayoendelea kuwepo. Ni nani anathibitisha kwamba iliyobaki ilikuwa sahihi? Ni nani? Asitumie tena hiyo hiyo Korani kujibu hilo. Kwa sababu gani? Kwa sababu atakuwa hajatumia usomi wake. Usomi unatuelekeza tumia ushahidi nje ya mshtakiwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Ndio imeenda hivyo. Hiyo swali ni ngumu.
1 2.
Haya ndiyo maswali ya kisomi. Bwana Yesu asifiwe. Basi bila kuchelewa nimkaribishe Ibrahim mwenyekiti. Mstori nyingi sana. Unataka kubatizwa, karibu.
Waislamu takbir. Sallallahu ala Muhammad. Mimi nitatoa angalizo kuhusiana na masala ya lugha. Watu inabidi wawe makini sana. Maana masala ya lugha ni makubwa sana, hasa kwa walimu wa pande zote. Ukizungumzia dhalika ina maana nyingi sana. Kwa masala ya balagha ni hiki pia. Kwa hiyo ina maana nyingi sana. Kwa hiyo Ndacha, basi Kuwa makini sana katika elimu yako, kwa sababu watu wa lugha wapo na wasomi humu. Seme la ilaha illallah. Nafikiri nitalileta swali kwa Daktari Dr. Sulle kulingana na swali alilouliza. Nasema pasta au mchungaji, je, Allahu Akbar, hii tutahakikishiwa vipi na kwa mujibu wa kifungu cha sheria? Sasa karibu Daktari Dr. Sulle, tupate elimu, mdahalo wa kielimu, tupate elimu hapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna kitu kitaalamu kinaitwa technical question, yani swali la kifundi, lakini pia liko jibu la kifundi. Wanachotakiwa kujua wanamuuliza fundi, anajua kujibu kifundi. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyoteremshwa kwa Muhammadi kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyothibitisha katika Qur'ani sura ya 17 aya 9. Isome kwanza. Mpeni microphone ile, haisikiki. Naomba muda wangu kidogo usimamishwe. 17 aya 9 ya kitabu cha Qur'ani.
Naam.
Tuanzie hapo.
17 aya ya 9 inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje? Naam.
Hakika hii Qur'ani inaongoza katika njia iliyonyooka kabisa.
Hakika tulia, tulia. Alitaka kujua uhakika. Tunawezaje kupata uhakika kwamba haya maneno ni maneno? Sasa aliyeyateremsha ndiyo anasema hakika hii Qur'ani ndiyo inaongoza katika njia iliyonyooka. Endelea.
Na inawapa habari njema Waislamu
Na hii Qur'ani pamoja na kuongoza katika njia iliyonyooka kwa uhakika, inawapa habari njema Waislamu. Endelea.
wafanyao vitendo vizuri,
Wale wanaofanya vitendo vizuri,
ya kwamba
ya kwamba hao Waislamu watendaji matendo mema
watapata malipo makubwa kabisa.
watapata malipo makubwa mbele ya Mola wao kwa kuifuata Qur'ani.
Qur'an.
Endelea.
Na inatoa habari kwamba wale wasioamini akhera tumewaandalia adhabu inayoumiza kabisa.
Na tena kwa sababu inasema kweli na ni uhakika, wanaopinga Qur'ani wasubiri kupata adhabu siku ya Kiyama. Kwa hiyo Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu aliyoyateremsha kwa Muhammad zama za mwisho. Hakuna mtume baada ya Muhammadi. Kwa hiyo hakuna ufunuo mpya baada ya Muhammadi. Mchungaji anataka nitoe ushahidi nje ya ufunuo. Sisi Waislamu hatuendeshwi na dogma.
Naam.
Lakini Qur'ani kwa kuwa ni maneno ya Mungu hayawezi kuthibitishwa na kiumbe. Qur'ani inajithibitisha yenyewe kwa sababu ni maneno matakatifu ya Mwenyezi Mungu. Unachotaka mchungaji, umeleta swali, unadhani na sisi tutakuwa na fikra kama za wanatheolojia wa Kikristo, tuuthibitishe Ukristo na Biblia kwa maneno ya watu. Sisi kwetu katu abadani hilo halipo. Kwa hiyo ukitaka kujua ushahidi na uthibitisho, Qur'ani 9 nimekusomea 17:9, Mungu anaonesha kwa hakika hii Qur'ani ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Qur'ani haina shaka, ni uhakika, ni kitabu kimenyooka, kinajithibitisha chenyewe. Na ndiyo maana tangu Qur'ani ile imeteremshwa, Kila inapoletwa Qur'ani ya uongo tunaijua. Juzi tu wa Marekani wametengeneza Qur'ani na sura 77, tumeijua, tunaichapa. Qur'ani ile mtu akikosea dhuma akiweka fei tunaijua, tunaichapa. Qur'ani ile ukiweka dibaji ya kwako isiyokuwa Qur'ani tunaichapa. Kwa maana ya nini? Kwa maana Qur'ani ni maneno yaliyotimia na kukamilika. Unapotaka Qur'ani itetewe na kiumbe mwingine, Qur'ani haitetewi na viumbe kama ilivyo Biblia. Maana tangu mmekaa hapa na Ndacha mnatumia maneno ya watu kuitetea Biblia, na kamwe hamjatoa andiko la Mungu wala maneno ya Yesu yanayothibitisha Biblia ni kitabu cha Mungu. Yaani tangu tumekaa saa 5 mpaka leo ndugu zetu wananing'inia kwenye kamba, hawajaleta majibu, na wallahi hamtaleta mpaka kiyama kije. Kwa hiyo ukitaka Qur'ani iwe na mthibitishaji mwingine, Qur'ani haithibitishwi na viumbe, inajithibitisha yenyewe. Qur'ani 17:9 imejimaliza, inaeleza kwa kina. Qur'ani ni maneno yasiyokuwa na shaka, ni maneno sahihi. Sisi tunachotaka mngetufundisha hapa. Mmeulizwa maswali mazuri mazuri hapa ya Biblia na nini, jitahidini kuyajibu yale tupate watu kujua Biblia. Tunataka kujua kati ya ile yenye vitabu ile zote mbili zile, hii inataja tarehe 15, hii inataja tarehe 25 mwezi huo wa Kislev. Mungu wenu ana tabia ya kusahau sahau, si mjibu. Kwa hiyo kawaida, vumilieni Waislamu, mimi ndio msemaji. Mimi sijachukia wala sichoki. Mimi nazungumza na Ndacha. Nazungumza na nani? Na Ndacha. Kwa hiyo majibu ya Waislamu na majibu ya Qur'ani, Qur'ani haitetewi na kiumbe. Na baada ya Qur'ani hakuna ufunuo mwingine.
Naam.
Kwa hiyo hakuna kiumbe anaruhusiwa kuitetea Qur'ani, wala hajaja mtume baada ya Qur'ani mwenye haki ya kuitetea Qur'ani, bali Qur'ani inajitetea yenyewe.
18. Kama 18 moja.
Vipi inajitetea? Mbili mbili.
18:1 Qur'an. 18:1 Qur'an.
Anza na hiyo.
Na mnasema sifa zote njema zinamstahikia Mwenyezi Mungu
Sifa zote njema zinamstahikia Mwenyezi Mungu ambaye
ambaye amemteremshia mja wake Nabii Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
kitabu hiki, kitabu hiki, kitabu hiki kitukufu cha Qur'ani, wala hakukifanyia upogo tenge, kimetengenea vizuri ili kiwaonye watu adhabu kali itokayo kwa Mwenyezi Mungu, na kiwapa habari njema wale wanaokiamini ambao wanafanya vitendo vizuri, ya kwamba watapata malipo mema.
Gani? Gani? Ndio. Yes. Akina upogo wala si tenge, Qur'ani imenyeoka. Nini? Mbili mbili, maliza.
Naam, inasema hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake,
Kile kitabu hakina shaka ndani yake.
ni mwongozo kwa wamchao Mwenyezi Mungu.
Kile kitabu hakina shaka ndani yake na kinaongoza watu wenye kumcha Mungu. Sasa kama unataka apatikane mtu wa kutetea, Uislamu hautetewi na watu, Qur'ani inajitetea yenyewe. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Waislamu takbir. Takbir. Raha si raha. Raha. Nataka nimlete mwalimu upande wa Kiislamu ili apate kuuliza swali. Na naona mkono pale kutoka kwa Sheikh Nadhir Swedi. Allahu Akbar. Al-ma'ruf, falyatafadhal mashkura. Karibu. Tupate faida. Sheikh Nadhir Swedi. Nasema mmoja kati ya wahubiri wa zamani sana. Pate faida. Karibu Sheikh Nadhir Swedi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislam takbir. Takbir. Mada ya leo ni Qur'ani na Biblia. Sijui Muhammadi, Yesu, si mada. Qur'ani na Biblia, kipi kitabu sahihi cha Mungu kati ya Qur'ani na Biblia? Kwa hiyo tunaposema kitabu sahihi cha Mungu, maana yake hakitakuwa na upotofu ndani yake. Mathayo 27:29.
27 29 Mathayo inasema,
Inasemaje? Anza 28, 27, 28.
wakamvua nguo,
Wakamvua Bwana Yesu nguo,
wakamvika vazi jekundu,
wakamvika vazi jekundu,
wakasokota taji ya miiba,
wakasokota taji ya miba
wakaiweka juu ya kichwa chake,
ili
na mwanzi katika mkono wake wa kuume.
simama. Yohana ni mwanafunzi wa Bwana Yesu, aliishi na Bwana Yesu ndani ya mahubiri ya Bwana Yesu. Mathayo ni mwanafunzi wa Bwana Yesu, aliishi ndani ya Bwana Yesu na mahubiri ya Bwana Yesu. Yohana 19:2. Mathayo anasema Yesu alivuliwa nguo akavikwa vazi jekundu. Yohana 19:2.
Nao askari wakasokota taji ya miiba, wakamtia kichwani, wakamvika vazi la rangi ya zambarau.
Naam. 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 Mathayo anasema Yesu alivuliwa nguo akavikwa vazi la rangi nyekundu. Yohana anasema Yesu alivuliwa nguo akavikwa vazi la rangi ya zambarau. Swali dogo sana kwa Mwalimu Ndacha, ili tujue kitabu hiki cha Biblia ni sahihi. Je, Yesu yupi alivikwa vazi jekundu na Yesu yupi alivikwa vazi la rangi ya zambarau? Salamu alaikum.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Huyu ni Sheikh Nadhir Swedi al-maarufu, kauliza swali tena ni dogo, kasema katoa aya mbili kwenye kitabu cha Mathayo na kwenye kitabu cha Yohana, huko zambarau huko nyekundu, lipi lipo sahihi? Karibu mwenyekiti mwenza.
Wakristo tumesikia swali na mwalimu naomba uchukue dakika 5 kumjibu muuliza swali. Na wakati huo ningemwomba Ustazi Mbogo uje mezani hapa, kuna mambo muhimu ya mkutano hapa.
Haya. Kwanza hiyo ni swali ambayo ilikuwa inaulizwa zamani. Mimi nafikiriaga ilikufa, kumbe iko hai. Kumbe mnauliza swali kama hiyo. Hiyo swali ilikuwa ya zamani, saa hii haiulizwi saa hii. Ina maana vile wamesema mwenyekiti, huyu ni mhadhiri mkogwe, hajui ya kwamba mambo ilibadilika. Amekuja kapata, ilibadilika. Wewe ngoja usikie. Sasa kwanza, kitu ya kwanza, vazi Yesu amevalishwa. Yesu amevalishwa. Alafu wanamdhihaki mfalme wa Wayahudi. Kwa hivyo vazi amevalishwa vazi la kifalme. Kwa hivyo kulingana na Wayahudi walikuwa na vazi ambao walimvalisha Yesu. Msomaji, kwanza nipe 28:5 Kutoka. Kwanza tuangalie vazi hilo walilomvalisha Yesu linakaaje, ili tuone kama kuna waliomvalisha la zambarau na la nyekundu. Soma tusikie.
Inasema hivi 28:5, kitabu ni cha Kutoka.
Inasemaje? Twende.
Biblia inasema nao wataitwa, nao watatoa dhahabu na nguo ya rangi ya samawi
Inasemaje? Aha. Lile vazi lilikuwa na rangi ya samawi
na rangi ya zambarau na rangi nyekundu na rangi nyekundu moja,
na rangi ya zambarau na rangi nyekundu. Kwa hivyo hiyo vazi ni moja. Ina rangi ngapi?
rangi ya zambarau, rangi nyekundu na rangi ya samawi.
Zambarau, nyekundu. Sawa eh?
Ndiyo
Kwa hivyo mwenye aliandika zambarau aliona kwa hiyo
aliona kwa hiyo vazi,
aliyesema nyekundu aliona kwa hiyo.
aliona kwa hiyo vazi, si wawili, umoja.
Kwa hivyo si Yesu wangapi? Ni Yesu mumo. Amejibiwa, hajajibiwa? Amejibiwa. Sasa ninaenda sasa, kwa maana tunaenda kumaliza. Kwanza nichukulie kitabu cha Mayunga ukurasa wa 1422. Sasa tuulize Mtume Muhammad, hii Qurani yako, maneno yako ndani, mlikuwa mnaongea na nani? Soma hiyo.
1422 inasema hivi, ukurasa wa
Ndio wa 1422. Alafu nichukulia Lulu Almajani ukurasa wa 930. Alafu nitakuwa nimemaliza.
inasema hivi, anasema Abdullah ibn Umar, nilikuwa nikiandika kila kitu ninachokisikia kwa mtume wa Mwenyezi Mungu.
Inasemaje? Ndio. Ndio 422.
Ndiyo 422 inasema shetani
Akamnogonezea matamko hayo. Ndio.
Paulo. Ehe, shetani
Shetani akamnongonezea matamko fulani,
akamnogonezea matamko fulani akayasema.
akayasema, akafikiri ni sehemu ya wahi
Kumbe kuna maneno yalitoka kwa nani?
kwa shetani.
Akasema akifikiri ni nini?
Wahi.
Hii ndio kitabu ya Mungu ndugu zangu. Chukua Aruru wa Majani, hadithi ya ukurasa wa 930. Tukasema hivi leo huyu Dr. Sulle anaogelea na kutetea Adhumani. Adhumani hakuna mahali mtume alisema kuna Qur'ani yako naye. Sasa nataka nikutolee watu wanne ambao Muhammad anasema mwende mkaangalie Qur'ani kwao. Adhumani hayuko, Abubakar Sadiki hayuko. Kwa hivyo hii mko nayo ya Adhumani sio ile Muhammad alipewa. Soma andiko
Ukurasa wa 930
ukurasa wa 930, hadithi ya 1601.
ndio
Iko hapo?
1000 inasema hadithi ya Anas radhiallahu anhu amesema wamekusanya Qur'ani wakati wa mtume wa Allah watu wanne, na wote hao ni katika Ansar: Ubaya, Maudha, Ibnu Jabali, Abu Zaidi na Zaidi ibn Thabiti.
Ndio. Amesemaje? Wamekusanya Qur'ani. Twende. Ni ehe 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 ehe. Adhumani yako hapo.
Hayuko
Na yenye wanaogelea ni ya nani? Ni ya Adhumani.
ya Uthmani,
Lakini hayuko wapi?
hayuko hapa,
Lakini zile zilikusanywa za mtume wakakusanya ingine ya nani?
walichoma ya Uthmani.
Lakini Muhammad anasema Qur'ani ilikusanywa na wangapi?
Wanne hayumo.
Na Adhumani hayuko da. Hii Qur'ani mko nayo hapa si ya Muhammad, na Mungu hana habari nayo. Ndio naona tangu tulipoanza hamusemi nani kaandika, nani kaamurisha aandike. Mumewaficha waandishi. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi raji'un kabisa.
Si huu ni msiba? Huu ni msiba kabisa. Sasa naomba unisaidie Qur'ani 15:9. Wanasema sisi ndio tuliteremsha mawaidha haya na sisi ndio tutakayoyalinda katika Mayunga. Mayunga, Mayunga, Mayunga.
15:9.
15:9. Lakini ni ukurasa wa 656. Wanasema kwanza yule anayesema Qur'ani ilikuliwa na mnyama ni Bibi Aisha. Sasa muje mtuambie Aisha ni muogo. Anasema Qur'ani ililiwa na mnyama na ni uogo, anadanganya. Useme dasha, mimi natokea wapi? Kwani mimi ni Aisha? Soma hiyo.
Hakika sisi,
Muda imeisha balaa.
Bwana Yesu asifiwe. Basi swali linaenda kwa upande wetu Lamogi. Maswali ni matatu tu kwa pande zote. Hii ndio, huu ni watatu kwa upande wetu. Kwa hiyo baada ya Lamogi kuuliza swali na upande wa pili ukishajibu, tutakuwa tumemaliza maswali. Alafu tutawapa ratiba nyingine, nitawaonyesha hapa baada ya Dr. Sulle akishuka. Karibu.
Asante. Kwanza mimi nafurahi kufika katika ardhi ya Tanzania. Nilikuwa natamani sana nifike, lakini nimeshangaa yale mafundisho napata katika upande wetu ndugu zetu Waislamu, inanisikitisha sana. Lakini mimi niko na swali ndogo tu ambalo nitajenga katika vitabu. Kwanza imetupatia 42 mstari wake ni wa 10 Qur'ani. Haraka haraka msomaji, kwa sababu muda ni mchache tu, hatuna muda mwingi.
samani mwalimu, rudia
42:10 Qur'ani.
42:10, kitabu ni cha Qur'ani.
Unaweza piga haraka haraka tu.
Inasema mkikhtalifiana katika jambo lolote,
Inasema sahihi ni Qur'ani. Ndiyo
rejeleeni kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume.
ambaye ni Qur'ani, wanasema hivyo, na hadithi za Mtume. Sasa mimi nataka nichukue hadithi za Mtume nisome, alafu nijenge swali langu lapo. Unaona? Alafu Dr. Sulle wewe utakuja kujibu, kwa sababu enda katika Lulu wa Ramadhani ambayo mwalimu wangu amesoma sasa hivi. Hebu nisomee ukurasa wa 929. Hadithi ya 1000, hadithi utaipata hapo.
929.
929.
Inasema hivi, ukurasa wake wa 929.
Inasema muda wangu mwalimu, soma haraka haraka.
Hadithi ya Abdullah ibn Mas'udi
Sasa Abdullahi anasimulia.
amesema, wallahi
Naomba usikilize hiyo daktari. Ehe.
wallahi, ambaye hakuna Mungu anayestahiki ibada asiyekuwa yeye.
Wallahi. Ndio. Ehe.
Haikuteremshwa sura katika kitabu cha Allah, haikuteremshwa sura katika kitabu cha Allah,
Ati nini? Rudia. Sasa hii huyu ni Abdullahi anasimulia, anasema haikuteremsha nini?
sura katika kitabu cha Allah, isipokuwa ninaelewa wapi imeteremka,
Ndio. Isipokuwa ati yeye mwenyewe alikuwa anaelewa wahai ilipoteremka. Endelea.
na haikuteremshwa aya katika kitabu cha Allah
Na haikuteremshwa kitabu cha Allah wahai. Endelea.
isipokuwa ninaelewa kwa sababu gani imeteremshwa.
Isipokuwa naelewa swali. Mimi nauliza swali rahisi tu. Mimi si ni mwanafunzi huyu hapa? Si nimekuwa nikisikiliza tu. Sasa usije ukanisulubisha wakati mimi ni msikilizaji tu. Mimi naomba swali rahisi, maana sitaki kuwekea swali ngumu, nitakuwekea kesho nikikuja majaliwa ya Mungu. Hebu nipatie Qurani 2:97.
Sema aliyekuwa ni adui wa Jibril,
Sema. Sasa hapa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala anaongea. Endelea.
basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
Basi naam, yeye ndiye aliyeteremsha Qur'ani. Na mimi najua jinsi nilivyokuwa nikikusikiliza kuongea hapa. Qur'ani umeteremshiwa Muhammadi mtoto wa Amina. Sasa mimi naomba aya kwa Qur'ani. Pali Qur'ani ameteremshiwa Ibn Abdullahi katika hadithi pale.
Abdullah ibn Mas'udi.
Anasema hakuna aya hata moja iliteremsha yeye hakujua. Sasa naomba aya ameteremshiwa. Swali ndogo tu.
Swali dogo tu, ndogo. Inaitwa ndogo tu. Haya.
Waislamu takbir. Waislamu takbir. Mimi nataka nimlete Dr. Sulle, sababu swali kutoka kwa msikilizaji auliza aya wapi imeteremshwa, wapi zilipo teremshwa. Chukua maiki pale. Njoo rudie swali lako hapo. Rudia swali lako.
Hata wacha nirudie hapa kwa sababu unaongopea hapa. Unajua naogopa, nilikuwa naona sehemu nyingine. Sasa mimi nimeuliza swali, mwenyekiti haustahili kutengeza swali langu mimi. Alikuwa ameelewa unataka kubabaisha. Sasa mimi nimesoma hadithi na hadithi ni sahihi pale. Abdullahi anasema hakuna aya iliteremsha ambaye hayo hakujua. Unaona? Sasa mimi nimesoma Qur'ani 2:69, Jibril katika madai ya Waislamu na
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Msijisikie vibaya, Kiswahili shida ni lugha tu. Tutamfundisha mpaka atatuelewa. Hivi nikuulizeni swali. Ikitokea mtu kati yenu katika mkutano huu anasema hakuna hoja iliyojadiliwa katika mjadala wa Biblia na Qur'ani ila niliisikia. Hakuna neno lililozungumzwa na kusomwa katika mjadala wa Qur'ani na Biblia Sabasaba ila mimi nilijua limesemwa wakati gani. Ndio utakuwa wewe umehubiri? Ndio utakuwa wewe umehubiri? Tumehubiri mimi na Ndacha, ila wewe ulishuhudia wakati yale mafundisho na ziko katika sura 28 na aya za Maka ziko katika sura 20, amini sura 68 na zile ziko katika sura 28. Jumla zinakuwa 110. Hana kosa kusema alijua Qur'ani ilishuka wapi, aya gani ilishuka wapi. Alikuwa akifunuliwa mtume na yeye yupo. Sasa tatizo la Abdullahi yuko wapi? Abdullahi ana Qur'ani yake hapo? Sasa Abdullahi hapo Qur'ani yake kaitoa wapi?
Anasema
Yeye alichofanya Abdullahi ni kuwathibitishia watu kwamba anaujua wahai wakati unateremka, na alikuwa akimsikia mtume na alijua kila ilipoteremka aya, yeye alijua aya hii ni ya Madina, aya hii ni ya Maka. Na ndiyo maana kwenye msahafu ziko aya zinatajwa kwa majina. Ime sura fulani imeteremka Maka, sura fulani imeteremka Madina. Walijua hivyo kwa sababu maswahaba walikaa na mtume na wakajua sura gani imeshuka wapi na aya gani imeshuka wapi. Na ziko aya ndani ya Qur'ani hazikushuka Maka wala Madina, zipo. Nadhani kwa sababu umesema bado mdogo, nisikuvishe msalaba mkubwa na kufundisha kidogo kidogo. Qur'ani kateremshiwa Muhammadi, ila Abdullahi ni mwanafunzi. Kama ambavyo unaamini Yesu alikuwa akifundisha na wanafunzi wake wanasikiliza na wakayaandika hayo unayoyaamini kwamba waliandika Yesu, ndivyo hivyo hivyo wanafunzi wa Muhammadi walisikia wakati Muhammadi anafundisha. Sio Abdullahi kateremshiwa Qur'ani. Qur'ani kateremshiwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na nimetoa aya nyingi. Hili halihitaji kuzunguka wala halihitaji sherehe ndefu. Ndugu zangu, nikwambieni jambo. Kama mmeishiwa hoja za kutuuliza, sio vibaya kuwa Waislamu. Haikuzuii kuwa Muislamu, be free. Jafari, tena una jina zuri, njoo tu uwe Muislamu. Kwani inakuwa nini? Shingapi kwani kuwa Muislamu? Simple tu. Njoo uwe Muislamu bwana. Uislamu dini ya haki, dini imejipambanua. Kuna mtu mmoja aliuliza pale eti Qur'ani haijawahi kama hii maneno ya Mungu wapi iliwahi kusema jambo alafu likaja kutokea baadaye? Yaani unauliza hilo swali ndani ya Qur'ani. Sayansi na teknolojia dunia nzima imefundishwa ndani ya Qur'ani. Kitabu cha pekee kilichofundisha mambo mengi. Nakupa mfano wa kitu ambacho kimefundishwa karne ya 7 alafu kikatokea baadaye. Na ukitaka kupata majibu nakupa sasa hivi. Qur'ani 67:1-2.
naam, 67:1-2.
Soma haraka haraka.
Naam, alafu kuna jambo kidogo hapa nitakushtua, lakini ngoja kwanza isomwe.
Soma hiyo.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Ametukuka yule ambaye mkononi mwake umo ufalme wote, naye ni mwenye ujuzi, mwenye uweza juu ya kila kitu, ambaye ameumba mauti na uhai ili kukujaribuni, kukufanyieni mtihani, ni nani miongoni mwenu mwenye vitendo vizuri, naye ni mwenye nguvu na mwenye msamaha, ambaye ameumba mbingu saba zilizo tabaka tabaka, moja juu ya moja.
Ndio. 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 Endelea. Ndio. Takbir. Qur'ani aya ya 3 katika sura 67, Mungu anasema karne ya 7 kaumba mbingu saba tabaka tabaka. Kaumba mbingu saba tabaka tabaka. Yaani mpaka hivi tunavyosema, sio baadaye, mpaka hivi tunavyosema hakuna kiumbe anajua mbingu ni nini na ziko wapi.
Naam, twende sasa pale mwalimu.
Na hayo ni maneno ya Muhammad. Hakuna kiumbe anajua mbingu ni nini na ziko wapi, hayupo isipokuwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hata wanasayansi hawajui. Kama una majibu ya mbingu iko wapi na ni nini, wallahi njoo jibu hapa na kupa VAT hiyo hapo. Hakuna. Hakuna anaweza kujibu mbingu ziko wapi na nini, hayupo. Utasema tu unachokijua wewe, lakini uthibitisho wa kisayansi mbingu ni nini haupo, kwa sababu Qur'ani imeipita sayansi. Qur'ani imeipita sayansi. Sasa unapotaka kusema Qur'ani ina vitu gani vimesemwa kabla, wakati wa baadaye, ni vingi. Hicho ni kimoja tu. Hicho ni kimoja tu. Qur'ani imefundisha mbingu. Kama mnaweza kutufundisha mbingu ni nini, ni ziko wapi, meza hii hapa.
Asante sana Dr. Sulle. Tumemaliza maswali matatu matatu Kwa kila pande. Dr. Sulle rafiki yangu, bado sijaona hoja za kunisilimisha kuwa Muislamu. Labda kesho kidogo utajaribu nisikie. Basi wageni wetu mliokuja, Mungu awabariki kutoa nafasi yenu kutusikiliza. Hebu ngoja nichukue mic hii. Ningeomba iweke sawa. Halo, halo. Mwalimu Ndacha, naomba uje juu. Dr. Sulle, naomba uje. Naomba upande juu. Mwalimu Ndacha, panda juu hapa. Maana hawa ni wageni wenu. Hawa ni wageni wenu. Wamekuja si kwa sababu ya Mazinge au Shafii au Masawe au nani. Wamekuja kwa sababu ya nani? Dr. Sulle na Ndacha. Ungeshuka kidogo hapo afande wetu. Chini kabisa kabisa. Ungeshuka chini kidogo Sole. Shuka tu chini hapo. Okay. Basi hakuna shida. Wasaa huu kwa hawa ambao wametufanya kuwa hapa, tumetabika kwa mwezi mzima ili tuweze kufika hapa. Kwa hiyo tutawachia nafasi kidogo kidogo tu. Watasema mawili matatu ya kipi kesho wataenda kuzungumza mbele yetu au mbele ya umma wote unaotusikiliza huku East Africa, Zambia, Congo na kadhalika. Alafu baada ya hapo tutaingia katika utaratibu wa dua au sala kuliombea taifa letu na kuiombea serikali kwa ujumla na rais wetu mpendwa Mama Samia pamoja na wote waliokuja hapa kutupa ulinzi. Basi tutaombea kulingana na mazingira ambayo tumeyapanga katika mkutano huu. Basi nimkaribishe Dr. Sulle aseme mawili matatu. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Binafsi kwanza nitumie fursa hii kuwashukuru viongozi wa serikali chini ya Jeshi la Polisi, usalama wa taifa na maeneo mbalimbali ya kiusalama chini ya mkuu wa wilaya yetu hii ya Temeke kwa kuweza kutusimamia, kutufuatilia mpaka hapa tulipofika. Tunamaliza leo tukio letu la kwanza kwa amani na salama, na mnaona mimi niko na Pastor Ndacha hapa, hatuna ugomvi, ila Pastor Ndacha anavuja jasho sana kwa hoja zangu mpaka shati limeloa. Lakini ndio mambo yalivyo katika mashindano, kuna wakati lazima ukubali matokeo. Hoja zikizidi zinakutoa nundu. Kwa hiyo niwashukuru sana serikali chini ya mkuu wetu wa wilaya. Lakini niwashukuru zaidi waumini wa dini ya Kiislamu na Kikristo ambaye mmeshirikiana nasi hapa leo siku ya kwanza katika mada ya Biblia na Qur'ani, kipi kitabu kitakatifu cha Mungu. Walila alhamdu, Mungu akulipeni kila la kheri. Kesho tunaendelea tena na naomba muwe wengi zaidi kuliko leo ili tukafaidike na mengi zaidi. Pia niwashukuru waandishi na vyombo vyetu vya habari ambavyo mmeshiriki nasi kwa kiwango kikubwa na mmeweza kurusha mdahalo huu nchi nzima na dunia nzima kwa ujumla, na watu wamejifunza hoja tulizokuwa tukiziweka mezani, na naamini wasikilizaji wameona wapi kuna udhaifu na wapi kuna kujiamini. Nadhani wasikilizaji mtakuwa mashahidi na wasikilizaji ndio mtakuwa majaji wa mwisho wa mdahalo huu na nafsi zenu kwa kile ambacho tumekifanya. Lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru viongozi wa Kikristo ambao nao wamekubali kushiriki nasi katika jambo hili. Mwenyezi Mungu pia akubarikini sana, akulipeni kila la kheri, mmeshirikiana nasi. Tunaona faraja kuona viongozi wa dini mkiwa hapa. Haya ni mabishano ya kiimani katika kujenga hoja madhubuti ya kutetea imani zetu, lakini mwisho unabaki sisi ni Watanzania, unabaki sisi ni wanadamu, tuna kila hali ya kukaa pamoja, kula pamoja, kucheka pamoja na kufurahi pamoja. Nafurahi sana kuwaona hapa. Lakini pia niwashukuru wahadhiri wenzangu kutoka Tanzania, lakini pia kutoka Kenya. Sheikh Othman Michael ukiongoza jukwaa La viongozi wa Kiislamu, kaka yangu Habibu Othman Mazinge, mtangulizi wangu katika kazi ya dini, wallahi na timu nzima ya Waislamu ni kushukuru sana kwa namna mlivyokuja kunipa tafu mimi tukiwa tunautetea Uislamu katika ukumbi huu, na walilahi alhamdu, bila ya shaka jamii na dunia imejifunza chochote katika hili. Mtu wa mwisho kabisa ambaye nataka nimpe shukurani zangu za dhati ni Bwana Ndacha na ndugu yangu Jafari Masawe, Jeff Masawe. Mimi nikushukuruni sana, lakini Ndacha namshukuru zaidi. Ametekeleza ahadi yake. Tulikutana nyumbani kwangu Kilimani pale Nairobi, tukapanga jambo halikutokea, lakini Mungu leo ametuwezesha tumekutana hapa. Natumai tumefanya mkutano wa amani, natumai tumefanya mdahalo uliowafundisha watu, na nina imani hata kama si hapa tu, dunia nzima, maneno haya na mjadala huu utaenda kuwa hoja mpaka siku ya mwisho. Utakwenda kututetea mbele ya Mungu kwamba kila mmoja alitetea kwa upande wake na alijitahidi kadiri ya uwezo wake kutetea imani anayoiamini inayoweza kufungwa na maandiko matakatifu. Nimefurahi sana mchungaji, kesho jiandae. Yaani kesho ndio unaenda kufa zaidi. Jiandae, yani sitaki mchezo. Uislamu na Ukristo, yani jiandae. Yani kesho unaenda kuumia zaidi. Yani ukifanya makosa kidogo kesho na kusilimisha. Na Jafari naona anaanza kutaka kuvaa kanzu. Saizi ngapi? Huyo atakuwa anavaa 58 huyu. Kwa hiyo nimefurahi sana Pastor Ndacha. Asante sana. Nafurahi sana. Wallahi kazi nzuri. Mabruki, vizuri sana. Kesho Mungu akipenda. Karibu useme chochote.
Kwanza nataka pia nitoe shukrani zangu, na sitaki kurudia aliyoyasema Sulle, lakini kwa serikali ya Tanzania kwa ajili ya kuruhusu jambo kama hili likafanyika, ninataka niweze kutoa pongezi zangu kwao, shukrani zangu kwao, na ninatumai ya kwamba kupitia mkutano huu utaweza kufungua mikutano mingine ambayo pengine ilikuwa inaonekana ikifanyika kunaweza kuwa na furugu. Kwa hivyo kwa kupitia mkutano huu, wale walikuwa wanadhani inaweza kuwa furugu, nafikiri huu mkutano umevunja hiyo, umeondoa hiyo. Maana nakumbuka nikiwa kule Kenya, kuna wakati akina Kinyuguri niliona walikuwa wametangaza, lakini ikifika wakati wa kufanya mkutano ikasimamishwa. Nafikiri wakati mwingine sasa watafanya, kwa sababu Sulle amepambana wakiwa na Masawe na mkutano ukafanyika na umekuwa kielelezo kwa Tanzania nzima. Mungu awabariki. Ya pili, ninataka niweze kutoa shukrani zangu kwa Sulle, maana nilipoomba ombi la kufanya naye mjadala alikubali mara moja. Nilipoona video yake akisema, Dasha, niko tayari kujadiliana na wewe, nilishukuru, nilifurahi sana. Nikasema imefika. Kwanza niliandika kumekucha, kumekucha. Na sasa leo imekuwa ni wakati ambao tumetoana jasho, ingawa kule kwetu nyumbani hakuna joto namna hii, ni kwa baridi, lakini huyu amezoea, anasema anatoa jasho ati kwa sababu ya hoja yake. Kuna kitu kama hiyo. Alafu na mimi nataka nikwambie Sulle, katika mada yenye napenda najiamini ni kesho. Yaani kama kuna mada usilete mchezo, yaani kama hujawahi kubatizwa ni kesho. Yaani kesho ndiyo mada yenyewe na ndio naipenda sana. Kwa hivyo jopo nzima la walimu wote, pande ya Waislamu na pande ya Wakristo pia nimetoa shukrani kwenu. Mungu awabariki na nimefurahia sana. Asante.
Mwalimu, ubarikiwe sana. Mnaweza mkashuka. Tupungiane.